Jingine anasema Abu Mukhtari kwamba mke alikuwa anaumwa sana, mume anasema hana pesa na kumpeleka hospitali, hivyo mke akachukua pesa ya akiba za mume wake na akajitibia. Je, mke atalazimika kisheria kumlipa mume hizo pesa?
Alhamdulillah. Hii kwani sheria ya Sheikh Idrisa amekuja mke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mke Abu Sufyan. Nasema Abu Sufyan ni kidogo mtu bakhili, mara nyingine hatoi hela ya kutosha mimi na familia na watoto. Mtume akamwambia naweza kuchukua hela yake bila ya kujua? Mtume akamwambia ndio, naweza mwanamke huyu kuchukua hela ya mume wako ambayo wakati unaona hela anakupa mume haitoshi na hataki kuongeza na hela yeye anayo. Mtume akamwambia chukua kitu ya kutosha wewe na watoto wako tu, yani ile imepungua. Mfano hela ya matumizi kwa siku inatosha 20,000, huyu mzee anatoa 15,000 mfano, mpungua shilingi ngapi? 5,000. Sasa wewe chukua 5,000 ile tu basi, lakini ziada Mtume akasema usichukue. Sasa hii swali inagongana. Swali ilikuwa inasema nini?
Swali linasema ikiwa amechukua hiyo pesa, Mwanzo wa swali kabisa.
Swali mwanzo.
Sasa mke anaumwa, mume anasema hana pesa za kumpeleka hospitali, hivyo mke akaamua kuchukua pesa.
Sasa mume hana pesa, hii swali la kwanza. Sentensi ya pili swali inakuja mwanamke anaweza kuchukua hela yake. Sasa bibi hana pesa na anaweza kuchukua hela ya mume ya akiba. Hii neno sijui umeelewa vizuri Idrisa, inagongana, lakini tukubali kama swali hapa kwanza. Mume hela anayo lakini bahili na hata kutoa hela ya kutibiwa mwanamke hii. Yeye anasema anadai hana hela na mwanamke anajua anayo hela akiba. Sio hivi kama hivi sawa, inafaa inajuzu mwanamke kuchukua hela yake kwa ajili kujitibiwa yeye bila hata yeye kujua, na sheria hailazimishi kurudisha hela ile. Maana katika maamuzi ya mume amtibu mke wake. Naam.